Harmonize anakuwaga na story nyingi sana tukikutana naye, lakini zinakuwa nyingi, zinakuwa ni inspiration kwa wana ambao wako mtaani ambao pia walianza hatua kama za kwake. Unajua, amesema mwanangu, haya maisha haya. Mimi nakumbuka mwanangu nilikuwa naangalia ile nani ya BSS, mzee baba ulivyokuwa unakatishwa tamaa, the way ulivyokuwa.
Hatari bro. Kabisa usifikie kabisa, usifikie kabisa ukata tamaa kwenye maisha yako bro.
Da. Sure.
Kabisa kikubwa wewe kubaliana na mapungufu. Mtu akikwambia kitu fulani ukiwezi, jiulize kwa nini. Ukiweza kumuuliza yeye kwa nini, ukipata nafasi ya kumuuliza yeye kwa nini, akikwambia kifanyie kazi. Lakini usipopata nafasi pia jiulize kwa nini. Nakumbuka wakati naenda BSS nilivyoambiwa kwamba hauwezi, mimi moyoni nilijiuliza kwa nini, alafu nikawa natafuta mapungufu yangu, mapungufu yangu ni yapi?
Da. Hauwezi.
Nikayapata, nikafanyia kazi. Inawezekana nilikuwa siwezi kweli. Sasa ningekuwa ni labda ni zile au ni give up, yani kama bana.
Malaika. Sababu ulipiga mara pale.
Ya sasa kuna ngoma. Sasa kuna ngoma hapa nakwambia leo, kuna ngoma yangu nimefanya na Tiger inaitwa Malaika vile.
Malaika. Sure thing. Lisikia exclusive ulizungumza kwenye, ili ujue nafuatilia interview zako. Ulizungumza ilikuwa ni Rwanda au?
Nairobi. Nairobi na Rwanda pia.
Yeah, ilikuwa Rwanda wakati unaenda kwenye kesho yako unafanya show. Kwa hiyo ukaahidi kwamba watu watakaokuja pale, mtu ambaye atakuja kwenye show yako anaweza kashuhudia ama akasikia kwa mara kwanza ngoma yako na Tiger.
Ngoma yangu na Tiger inaitwa Malaika bro.
Bonge moja pini lazima.
Malaika nimetoka nayo mbali bro tangu BSS. So inatakiwa niheshimie.
Ulikuwa unataka ufute makosa yako pale kati.
Ngoma ni kali kabisa.
Yeah, kitu poa sana. Ilikuwaje mpaka ukamiti na Tiger yani?
Sijai meet naye sababu tujafanya video bado.
So mnafanya network audio, okay.
Just management, yeah.
Kitu poa sana mwanangu. Vipi? Mimi nakumbuka vizuri kwamba juzi juzi kati nilikuona Minarani kule na Diamond. Watu wamesema kwamba watu wamezungumza mengi actually. Watu wanasema pale WCB sasa hivi tofauti na Diamond, Harmonize anampunga kinoma noma. Na kuna time hata Harmonize anaweza kumvimbia hata Diamond Simba. Kitu ambacho nilikataa kwamba unaweza kumvimbia Simba na vitu kama hivyo.
Hamna.
Lakini watu wanasema kwamba kwenye investment ambayo mmeweka pale Wasafi labda kuna mkono wako pia.
Hapana. Hapana, sidhani.
Ila yote mikono WCB ipo, si ndio?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapozungumza Diamond kwa Harmonize ni kama mzazi.
Yeah, sure.
Yaani Diamond ni kama mzazi. Mimi namuita mzazi. Ushaelewa? Hakuna Harmonize bila Diamond na hakuna Diamond bila mashabiki.
Sure. Okay.
Ushaelewa? So mimi yani hata iweje Diamond atabaki kuwa Diamond kwa sababu kila anapotajwa Harmonize hawezi kutajwa Harmonize mtu usimtaje Diamond, ni uongo. Hawezi kutajwa Rayvanny usimtaje Diamond. Hawezi kutajwa Lava Lava usimtaje Diamond.
Sure.
So hizo ni story tu ambazo zinakuwa mtaani. Alafu mimi sijafikia kuwa na pesa kiasi hicho mpaka nifanye investment ya radio. Hapana.
Vipi redio pamoja na TV zinawaka lini mwana?
Radio, labda tunimalize kwa radio Wasafi TV na Wasafi FM ni radio za Watanzania wote.
Sure.
Yaani kila Mtanzania ambaye ana support, yupo katika, anapenda muziki, basi ajihesabu kuwa ana share yake katika WCB Wasafi. Yeah, kabisa. Kwa hiyo walio invest ni wachache, lakini tambua kwamba WCB au Wasafi FM na Wasafi TV ni radio za Watanzania.
Ni za Watanzania wote.
Alafu ujaji wa Wasafi TV na ujaji wa Wasafi FM tunaheshimu kuwa kuna medias ambazo zimetufanya sisi tuwe Wasafi. So ujaji ni kuangalia tu kiasi gani tunaweza kuunganisha nguvu tukapush muziki wetu kwa pamoja, kwa sababu vyombo vinavyokuwa vingi pia ni vizuri.
Sure.
Umeelewa bwana, ni vizuri tunaweza kupush kazi zetu zikaenda mbali zaidi.
Sure. That's true.
Leo hii Tanzania industry inaheshimika. Mimi hapa natoka kuongea na wewe, Eddy Kenzo kutoka Uganda kaachia ngoma yake jana kanishirikisha mimi.
Yeah, sure. Bwana we.
Yemi Alade kaachia ngoma yake nayo One kanishirikisha mimi. Skales ana ngoma yake, Imanaila kutoka Nigeria katika ngoma yake kanishirikisha mimi. So unaona kabisa kuwa industry yetu inazidi kuwa kubwa.
Sure. Inakuwa.
Timaya na ngoma yake kanishirikisha mimi. Jana nilikuwa nafanya ngoma ya Tiwa na Ricardo Bank.
Wacha bwana.
Yeah.
Exclusive hiyo ichukue pia kutoka kwa mtu mzima Harmonize.
Jana usiku tena nimemaliza tu saa 9, ingawa babu anapiga simu, babu sio kachelewa ndege bwana. Na babu nawahi bana. Ah bwana ndugu yangu ndege saa 4 hivyo.
Yeah.
Unawahi. Umeona? Ya, kwa unaona kabisa kwa muziki wetu unakua, lakini muziki usingefika hapo ulipofikia bila media ambazo zinatusupport, tuna push muziki wetu na mashabiki ambao wanatupokea.
Bila medias.
So ujaji wa Wasafi TV na Wasafi FM ni kuangalia kiasi gani tunaweza kuunganisha nguvu kwa pamoja tukasongesha muziki wetu. Haijaji Wasafi FM eti kuonekana kwamba okay, sisi Wasafi sasa tunataka tupige ngoma zetu sisi wenyewe, tupige ngoma zetu sisi wenyewe kwenye TV na kwenye radio, tupige no.
Oh, mara hamtapiga za Alikiba.
Amna, zinapigwa ngoma za wasanii wote. Tambua kuwa Wasafi FM na Wasafi TV ni radio na TV za Tanzania wote. Yaani ukiwa unaimba muziki, ukitaka ngoma yako isipigwe, andika barua labda, bana mimi sitaki ngoma yangu ipigwe Wasafi. Yeah, tutaangalia kwa sababu gani, lakini tunachojaribu kuangalia ni kiasi gani tunaweza kushirikiana na kuweka nguvu kwa pamoja kupush industry yetu. Wa Nigeria wana media nyingi, wana presenters wengi, ndio maana unakuta kila sehemu MTV wapo, ukienda huko wapo.
Wako, yeah, sure. Kila mahali.
Ndio maana tunashindwa kwa win, lakini tukiwa na media nyingi, tukiwa tunasapotiana, wasanii wakiwa wengi. Imagine kwamba rudisha miaka miwili nyuma, miaka mitatu, Harmonize alikuwa mtaani. Shele bana, hajui tena, alikuwa anaitwa Rajabu.
Sure.
Bwana.
Mtoto wake atakuwa. Lakini kupitia medias ambazo zipo zikampiga Harmonize kuanzia Yola mpaka leo anatambulika kwa kuna Harmonize. Kwa kuna Nigeria wanajua kwa kuna Harmonize, wa Rwanda, kuna Waganda, wa Kenya wanajua kwa kuna mtu anaitwa Harmonize.
Afrika nzima.
Imagine inapokuja WASAFI TV na WASAFI FM, chombo ambacho waliokuwepo ndani wakina Harmonize, akina Diamond ambao wanajua haso za muziki, manyanyaso ya muziki. Jiulize kutazama kina Harmonize wangapi? Kuna kina Lava Lava wangapi?
Wengi sana.
So mimi niombe tu media zote pamoja na wadau wote. Inapokuja WASAFI FM, msizani au msiweke fikra kwamba inakuja labda kushindana na baadhi ya media. Hapana. Tuisupport, tuamini kwamba inakuja kuongeza nguvu katika media ambazo zipo na media zingine ambazo zitakuwepo, tuweze kupush muziki wetu ufike mbali. Mimi naamini hivyo. Yeah.
Hongera sana kwa mtu mzima Platnumz Diamond. Hili nitalisema mpaka siku naingia kaburini. Kijana ameleta mapinduzi makubwa sana pia kwenye industry yetu. Lakini pia good thing ni kwamba amewekeza sana pia, ameajiri watu wengi kinoma noma. And still bado pia anaendelea kuajiri watu wengi sana siku hadi siku.
Kabisa bro, kabisa. Labda nikazie hapo hapo, imagine mimi ni Harmonize leo, lakini zamani nilikuwa naitwa Rajabu. Kuna familia ambao zamani walikuwa wajivunii. Mimi nakupa ukweli, katika ukoo wetu sisi zamani ilikuwa mtu akiwa na tatizo la shilingi milioni 1 kama anaumwa, tunaweza tukamzika. Kwa sababu hakuwepo mtu ambaye anaweza kuafford milioni 1 kabisa bro.
Wacha. Sure.
Kama mtu anaumwa anatakiwa afanyie operation labda milioni 1, tusipokopa hata kukopa. Unajua hata mtu anapokukopesha anaangalia asset kwamba sasa nikimkopesha 50,000 huyu atanilipa.
Yeah. Atanilipaje?
Kwa familia yetu sisi ilikuwa yani mtu kukopesha milioni 1 na kabisa nitaipataje, mambo ya lawama. Ushaelewa bwana. So lakini sasa hivi leo watu wanajivunia, wanajua kabisa bwana tatizo la milioni, tatizo la laki 5, bwana Rajabu hivi na hivi na tunamaliza. So imagine bila Diamond ingekuwaje? Bila media kumsupport Diamond akawa Diamond kunisupport mimi ingekuwaje?
Yeah, sure.
So unaona kabisa kuwa tunaposhirikiana wenyewe kwenye tunazidi kukwamua, so tuendelee kusapotiana, tuweke nguvu katika vitu ambavyo tunavifanya.
Yeah.
Yeah.
Diamond amewekeza sana WASAFI FM na TV inakuja, lakini pia kuna wasafi.com pale kati, kuna Diamond Karanga na vitu vingi sana ambavyo ameinvest ambavyo vinaonekana. Wewe inawezekana una invest lakini hatuvioni. Tayari umeshaanza kufanya investment?
Mimi bado bana.
Kwa nini?
Bado.
Mimi najua unanificha.
Hapana, unajua investment zinataka vitu vingi sana. Yeah, investment zinataka vitu vingi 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 sana. Nataka uwe na misingi imara. Unajua unachojaribu kwa sasa hivi kuangalia. Ndio maana mimi niko hapa Arusha leo hii pale party kutengeneza kuwa nawezaje kupata uaminifu. Mashabiki zangu waniamini, waamini kuwa Harmonize tunampa dhamana ya kuwa ni msanii wetu Tanzania na kumkabidhi labda tuseme bendera ya kuwakilisha kwamba akionekana Harmonize inaonekana Tanzania. Mimi naamini bado nahitaji support sana.
Yeah, sure.
Yeah, ndio maana niko hapa, nitakuwepo Karatu kesho, nitakuwepo Babati pia.
Okay.
Kutengeneza ku join na mashabiki zangu waendelee kunipa bless na waendelee kuniamini. Unajua mimi nimezaliwa katika familia ya dini sana. Baba yangu na mama yangu waliachana wakati mimi na miaka 2. Alafu mimi nikawa nakaa na baba. So nimelelewa katika mazingira ya dini. Kwa hata baba yangu alipokuja kusikia eti mimi naimba muziki akashtuka. Muziki, mbona kwenye familia yetu hamna hata mtu haya mambo anafanya? Lakini kwa siku moja akaniambia, akanipigia simu akaniambia kwa japokuwa ilikuwa ni ngumu kukubali, akaniambia kwamba sidhani kama watu wanaofanya muziki wote hawamjui Mungu. So kama unafanya muziki it's okay, but ukipata muda lazima ukumbuke. Lakini mama yangu alipomwambia kwamba mimi naimba niimbe, akaniambia mimi kwanza napenda. Mimi kabisa toa nyimbo, mama yangu anajua lyrics zote, anaimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Safi sana mwanangu.
Kuna ngoma yangu sio, afu nikirekodi tu huwa namtumiaga mama, unaionaje hiyo? Hata Ikongwalo nataka nitoe ngoma yangu na Sarkodie kabla ya Kwangwaru. Akaniambia kwa nini usianze na hii hapa? Kwa sababu hii hapa hii ya Sarkodie ina vizungu vingi.
Bwana we.
Kwa nini usianze na hii hapa? Ngaona sawa mama, ngoja nianze na hii. Yeah, kwa
That's true. Na ameipa blessing tayari, itaenda sana hii ngoma, trust me.
kabisa. Mama yangu ni saa ukiombea hapo aimbe, anaimba nyimbo yote.
Ni ngoma kubwa sana.
Nyimbo zangu zote ambazo nyingine hata hazijatoka, mama yangu anajua kuanzia mwanzo mpaka mwisho anaziimba.
Lazima. Hiyo tunaita ni baraka, unajua. Mama ana bless kitu kabla hakijatoka.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.